Yes, Young Africans kwa sasa kidogo wana matokeo ambayo sio mazuri, mwendelezo wao sio mzuri ukiangalia katika klabu bingwa na pia katika michuano ya ndani. Lakini klabu bingwa Yanga mpaka sasa amecheza michezo mitatu ambayo amepoteza michezo miwili, amepata alama moja ugenini dhidi ya DR Congo na amebakiwa michezo mitatu ambayo akishinda yote anafikisha alama 10. Young Africans uwezo wa kwenda mbele upo na uwezo wa kubaki bila kufika hatua robo fainali pia upo, lakini mimi katika hapa Young Africans wakati tamaa, kwa sababu ukiangalia Young Africans yafanya maajabu makubwa hasa katika kombe la shirikisho wamefika fainali, wamefungwa nyumbani, wameenda kushinda ugenini. Lakini nikiangalia Yanga kwenye kipengele hiki watu wanaweza kaona kwamba Young Africans ameshatoka, lakini Young Africans ana sifa kubwa sana ya kufanya vizuri ugenini, kwa sababu ukiangalia msimu ya nyuma huko ambao amefanya vizuri Young Africans ameenda kufanya maajabu pale Tunisia na pia ameshafanya maajabu pale Algeria dhidi ya USM Alger mechi ya fainali. Kwa hiyo Young Africans dhidi mechi zake mbili ambazo ataenda kucheza ugenini, ambazo mechi hiyo itakuwa ni dhidi ya Al Hilal ambao ndo vinara wa kundi, lakini pia mechi nyingine atakwenda kucheza dhidi ya Alger. Lakini mimi naiona hapo sasa Yanga ni yeye sasa kujipanga katika mechi hizi zilizosalia mechi tatu, ahakikishe kwamba asipoteze hata mechi moja, hata akipata sare na akija kushinda mechi mbili, walao anaweza akafikia kwenye malengo yake ambayo anayahitaji. Ukiangalia Young Africans ni timu ambayo iko vizuri kwa sababu imebakia mchezo mmoja kwenda nje, miwili yote anachezea Dar es Salaam, ambao dhidi ya SM Alger atakuja pia TP Mazembe atakuja, mechi moja tu atakwenda nje dhidi ya Al Hilal, ambao pia kipindi hicho inaweza kumkuta Al Hilal anakwenda kujiandaa kwenda robo fainali, ambaye mechi hiyo kwake itakuwa ni nyepesi kwake. Na Yanga ana uwezo, wachezaji ambao alikuwa nao, ukimwangalia Clatous Chama ni mchezaji ambaye anafanya maajabu makubwa sana katika michuano ya kimataifa, mchezaji mzuri sana. Ukimwangalia Aziz Ki Stefan, japokuwa anasema kiwango kimeshuka, lakini hilo nadhani inawezekana ndani ya management ya Yanga ndo kuna shida zaidi, lakini ukiangalia takwimu za wachezaji ni wachezaji ambao wanacheza vizuri sana na ni wachezaji wazuri sana. Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Djigui Diarra, huwezi ukaniambia wachezaji hao haraka sana wamepotea katika kiwango hicho. Lazima Young Africans kama ni mzimu wajiangalie wao zaidi kuliko waangalie timu, lakini timu nikiona ina wachezaji wamesheheni, wachezaji bora wa kuleta hata kombe la klabu bingwa.